What's up everybody, my name is Ricky Kisalala San and this is your best and number one YouTube channel, Rick Media. Ni channel pekee ambayo nakupa zile info zote za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. So kuwa mwanafamilia wa Rick Media kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini baada ya kusubscribe hakikisha una turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele ambayo inajitokeza baada ya kusubscribe. Ukitaja warembo ambao sasa hivi wanazungumziwa sana kuanzia kwenye social media hata kwenye media kwa ujumla, hautoacha kumtaja Tanasha Donna ambaye ni mpenzi wa msanii wa muziki wa Bongo Fleva Diamond Platnumz. Pamoja na kumjua Tanasha kwenye mitandao ya kijamii, lakini nafahamu kabisa kuna mambo mengi sana ambayo hauyafahamu kuhusiana na Tanasha. Kuna mengi sana. Mimi nimekuandalia mambo matano ambayo hauyafahamu kuhusiana na Tanasha ambayo yeye mwenyewe pia ameshawahi kuyafunguka. Ni kama hivi ifuatavyo. Kama haufahamu, Tanasha Donna alishawahi kushiriki shindano la Miss World Kenya. Nikimnukuu mwenyewe Tanasha anasema kwamba naitwa Tanasha Donna Okechi aka Zahara Zaire. Nina umri wa miaka 22, mwaka 2018 ulikuwa huo. Mimi ni chotara, mchanganyiko wa Mkenya na Muitaliano. Nimekulia Kenya, niliondoka Kenya nikiwa na umri wa miaka 11 na kwenda Ulaya. Nikiwa Ulaya nilianza kujihusisha na mitindo tangu nikiwa na umri mdogo. Nilishiriki maonesho mbalimbali likiwemo Miss Africa Ubelgiji. Baadaye nilirejea nyumbani Kenya. Nilitaka kushiriki shindano la Miss World Kenya. Niliposhindwa ndio nikaweka makazi hapa nyumbani Kenya. So hayo yalikuwa ni maneno ya Tanasha kuhusiana na kushiriki kwenye shindano la Miss World Kenya, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kushinda. So akaamua kubaki nchini Kenya kuendeleza harakati zake zingine za kimaisha. So kama ulikuwa ufahamu, Tanasha Donna alishawahi kushiriki shindano la Miss World Kenya. Lakini kitu kingine ambacho kifahamu kuhusiana na Tanasha ni kwamba Tanasha ana uwezo wa kuongea lugha zaidi ya 5, lakini pia Tanasha alisomea mambo ya utalii nchini Ubelgiji. Nikimnukuu mwenyewe Tanasha anasema kwamba kuhusu elimu, baada ya shule za awali nilisoma masuala ya utalii nchini Ubelgiji. Nilijifunza lugha mbalimbali za kigeni. Ninaweza kuzungumza na kuandika lugha 5 za Kiingereza, Kiswahili, Kifaransa, Kidachi na Kihispania. So usimchukulie poa bwana kwenye swala zima la elimu, Tanasha yuko vizuri sana. Lakini kwa sasa hivi kitu kingine ambacho kifahamu kuhusiana na kitu ambacho anadili nacho kwa sasa hivi Tanasha Donna kwenye swala zima la fani ni kwamba kwa sasa ni mtangazaji wa kituo cha radio cha NGR ya Mombasa nchini Kenya. Ni video vixen pia, ameshaitokea kwenye video ya Alikiba pamoja na Christian Bella inayokwenda kwa jina la Nagharamia. So kwenye upande wa video vixen yupo pia huko. Lakini swala lingine ambalo haulifahamu kuhusiana na Tanasha Donna ni kwamba Tanasha ni mjasiriamali mzuri tu na ameweza kuwekeza katika swala zima la urembo, ambapo ana kampuni yake inayofahamika kwa jina la For Her Luxury Hair inayosambaza bidhaa zake za nywele. So Kenya kule wasista wa Kenya wanapendelea sana bidhaa ya For Her Luxury Hair. By the way, nimeangalia pia na jinsi ambavyo nywele zake zina trendi, ziko vizuri sana. Pengine pia nakuwa na Diamond Platnumz imemtengenezea platform ya kukuza zaidi biashara yake ya nywele. Lakini kwenye upande wa mahusiano, Tanasha Donna alishawahi kudate na jamaa mmoja hivi ambaye ni mwigizaji nchini Kenya anayefahamika kwa jina la Nicky Mutuma. Nikimnukuu mwenye Tanasha anasema kwamba ni kweli niliingia kwenye uhusiano na Nicky Mutuma, mwigizaji wa kiume ambaye anapatikana huko nchini Kenya. Ulidumu kwa miezi 7 tu kabla ya kuvunjika Agasti 2017. Of course kwa sasa ni mpenzi mpya wa Diamond Platnumz, ulifahamu hilo. So hayo ni mambo machache ambayo hauyafahamu kuhusiana na Tanasha Donna. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz yeye mwenyewe, wakati anatangaza kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na Tanasha Donna, aliongea kauli hii. Nikukumbushe tu, ilikuwa ni Novemba 23. Diamond Platnumz alisema maneno haya: ana sifa zote ambazo mwanaume yeyote aliyekamilika angetamani awe mke. Sisi wanaume tulio wengi huwa tunaangalia shepu, maumbile, mvuto wa nje na mengineyo ambayo yote anayo, lakini kikubwa zaidi kuliko vyote ni tabia. Ana tabia nzuri. Hiyo ni kauli ya Diamond Platnumz alipofanya mahojiano kuhusiana na kuthibitisha yeye kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na mrembo huyo kutoka nchini Kenya anayefahamika kwa jina la Tanasha Donna. Of course hayo ni mambo kadhaa tu ambayo hauyafahamu kuhusiana na Tanasha Donna. I hope now utakuwa unayafahamu. So cha kufanya kuwa mwanafamilia wa Rick Media sasa hivi kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media. Kuna info kibao ambazo zinahusu entertainment, kuna exclusive interviews mbalimbali za wasanii wa hapa Tanzania. So cha kufanya subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia usisahau kutana na notification, utakuwa umetisha zaidi. My name is Ricky Kisalala San, I'm out.